Fungua Biblia yako katika kitabu ya Mathayo Mtakatifu, Mathayo 19 kuanzia hapo 23. Fungua Biblia yako ni kwa kitabu ya Mathayo 19 ni mstari wa 23 mpaka 30. Na hapa tunaona kuna jambo Bwana alikuwa anaongelesha wanafunzi wake. Naye huyu ni Bwana gani? Ni Bwana Yesu. Kuna jambo alikuwa akiongea na wanafunzi wake. Na wakati Yesu alikuwa akiongea ni wakati ambapo alikuwa na wanafunzi wake. Hebu tusikie jambo hili. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaongea na wanafunzi wake, akawaambia ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni vigumu sana yule ambaye ametajirika sana kufata ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya kwa tundu la sindano kuliko huyu aliye tajiri kuingia kwa ufalme wa Mungu. Wanafunzi wa Yesu walichanganyikiwa kwa sababu aliposema haya, ile roho ya mwanadamu ikawaza, wakawa na wazo ya kuuliza, kwani ufalme wa Mungu umeitiwa masikini peke yake? Ndio, ufalme wa Mungu umeitiwa masikini, na sio masikini wa kipesa, ni masikini walio na hamu ya neno la Mungu. Yesu hakuwa anaongea kuhusu mali ya dunia. Yesu hakuwa anaongea kuhusu kile ambacho tuko nacho duniani. Yesu alikuwa anaongea kuhusu wale ambaye wanaangalia mali yao, wale ambaye tu kila wakati wanajua kila kitu, hakuna jambo hajui. Neno likihubiriwa anajua huyo ni tajiri. Kanisani akiingia yeye kile ambacho ako nao ni dharau, huyo ni tajiri. Ni vigumu sana aliye na roho kama hiyo kuingia kwa ufalme wa Mungu. Wale ambao wako na umaskini na njaa kwa sababu ya neno la Bwana ndio wataingia kwa ufalme ule. Kwa sisi wanadamu tukibarikiwa tunasahau Mungu aliyebariki. Tukiinuliwa tunasahau mahali ambapo Mungu ametutoa. Tunaanza kuwa na shughuli na mali yetu na tunasahau mahali tulitoka na mahali ambapo Mungu alitutoa. Kwa sababu mali ya dunia yanafanya mawazo ya mwanadamu kubadilika. Ndio ulikuwa una gari, umepata gari, sasa Jumapili ni kwenda starehe na Jumapili ni kulala kwa klabu. Jana Jumamosi unashindwa kuamka Jumapili, na zamani ulikuwa ukiamka kukimbia kanisani na miguu. Ulikuwa una pesa kwa mfuko, sasa umebarikiwa, zile pesa ndio zinakutoa kwa ufalme. Ndio Yesu akasema ni vigumu sana aliye na wazo la utajiri kwa mawazo yake kuingia kwa ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kuingia na kupenyea kwenye tundu la sindano. Haleluya! Ni lazima tuwe na njaa na neno la Bwana. Na wanafunzi waliposikia mambo hayo walistuka sana, kwa sababu waliangalia na wao wenyewe wakachanganyikiwa, kama sasa Ni matajiri na ni matajiri hawataingia ufalme huu umeitiwa maskini. Hebu tusikie hapo chini kidogo. Aha. 24. Nawaambia tena 25, sameheni 25. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Waliposikia walichanganyikiwa na wakauliza Yesu, basi ni nani anayeweza kuokoka? Kama wewe unasema ni vigumu sana mtu kuwa tajiri kuingia kwa ufalme huu, na wewe pia unasema ni rahisi kwa ngamia kuingilia kwa shindano, ni vigumu sana. Na sisi tukiwa wanadamu, hata wewe wacha ngamia kinya ungumeria kiara kiongwa sindano ne gitiukuma kindole. Ni kweli ama ni uongo? Na Yesu naye anasema ni rahisi sana ngamia kupenyea kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwa ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakamuuliza, basi ni nani anayeweza kuingia kwa ufalme huyo? Ni nani anayeweza kuokoka basi? Yesu akawajibu, 26, akawajibu akasema, Yesu akawakasia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Praise the name of living God. Kwa mwanadamu hilo jambo ni ngumu. Hauwezi ukasimamisha wokovu peke yako. Hauwezi ukasema umeokoka peke yako. Ndio Yesu alikuwa anasema yule ambaye ameongozwa na mali yake, yule ambaye ameongozwa na akili yake, yule ambaye ameongozwa na hekima yake yeye mwenyewe, hawezi akaingia kwa ufalme wa Mungu, isipokuwa yule atakubali kuongozwa na Bwana. Akawaambia ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake ndiye anaweza kuamua ni nani atakayeingia kwa ufalme wake. Ni Mungu peke yake ndiye hupea watu maji. Na ndiyo Yesu akaenda pale kisimani, alipokutana na ule mama Msamaria, alipomuomba maji akamwambia, ukijua ni nani anakuomba maji, utamuomba maji, kwa sababu mimi nikikupatia maji nitakupatia maji yaliyo na uzima. Praise the name of Jesus. Bwana apewe sifa. Akamwambia, mimi nitakupea maji yaliyo na uzima. Ni kwa sababu kama wewe mwenyewe haujaokolewa kwa mambo ya dunia, utakuwa ukiangalia mambo haya ya Mungu unaona yakiwa upuzi mtupu. Kwa sababu Mungu wetu huwezi ukamuona na macho. Mungu ni roho, na huwezi ukaona roho na Mungu. You cannot see the spirit. Huwezi ukaangalia roho uone na macho. Huwezi ukaona Mungu na macho, kwa sababu Mungu wetu ni roho. Hauwezi ukaangalia upepo na macho uone, kwa sababu sisi tuliookoka ni kama upepo. Ndio unaona hata wachawi wakitufuata watupati, kwa sababu hauwezi wakakushika. Na wewe ambao unakubali umeshikwa na mapepo ni kwa sababu umeangalia nyuma. Bibi ya Loti alipoangalia nyuma alibadilishwa akawa nini? Jiwe la chumvi mpaka leo. Na wewe ukitazama nyuma utageuka. Na Yesu hakuachia mahali hapo, aliendelea mpaka wengine wakachomeka mioyo yao. Na ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Basi Wameanza kulalamika. Petro anauliza swali, Yesu, sisi tumeacha wake wetu, tumeacha watoto wetu, tumeacha jamii zetu, tumekufuata. Kwa ufalme huu tutapata nini? Ile gharama unahesabu, sio wewe wa kwanza kuhesabu, ilihesabiwa zamani na Petro. Kanisani Jumatano, kanisani Ijumaa, kanisani Jumapili, hata Alhamisi pasa unataka kutuambia tukuye ama tufunge, tutapata nini? Sio mimi nitakupea, sio mhubiri atakupea. Kuna yule ambaye ni ule ambaye anapeana, mpeanaji, yule ambaye atakulipa. Kwa sababu wewe umeacha vitu vyako, unatumikia Bwana, unatoa mali yako, yanatumika katika nyumba ya Bwana. Usilalamike, kwa sababu hapa duniani ni watu wa dunia wanakaa hapa. Ni watu wa dunia wanakaa hapa. Na ukisikia mtu anakuuliza maswali hayo, ujue yeye ile roho ako ndani ya dunia. Petro aliuliza. Na hata wewe unauliza leo, si wewe wa kwanza. Aliuliza, tuliacha watoto wetu, tukaacha mali yetu, tukaacha ng'ombe zetu, tukaacha kutega samaki, tutakufuata, tutapata nini? Unajua wengi walikuwa wanafikiria Yesu ni mfalme. Sasa walikuwa wanakuja kunyakua mali. Na yeye alikuwa na moyo mahali pale, aliyekuwa na roho mbaya alikuwa anaitwa Judas Iskarioti. Yesu akajibu Petro 28. Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti chake cha utukufu wake, nyinyi nanyi mutaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Haleluya. Si kulalamika tutapata nini pale mbinguni. Wale wote waliacha shughuli zao, wale wote wamefuata Mungu, wale wote wameacha mali yao. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtaketi pale katika utukufu wangu, mtakuwa kwa jukwaa yangu, mtakuwa kwa madhabahu, mkihukumu waliotenda dhambi, wale wa kabila 12 ya Israeli. Praise the name of living God. Bwana apewe sifa. Akawaambia msijali, hata hapa duniani mkifinyiliwa, kule mbinguni ulimwengu wa kiroho ule ambaye utakuja baadaye, na itakuwa ulimwengu huu wa kawaida. Kule mbinguni nyinyi mtaketi na mtakalia viti vile 12, mtakuwa mkihukumu kabila 12 za Israeli, na mtakuwa katika viti vile vyangu vya enzi. Haleluya. Kwa hivyo hatuna kazi tunafanya bure duniani. Jana kale ka mtoto kangu anaitwa Liza kaliangalia katuni ya ile farasi ambayo iko na mabawa. Akaniambia, Pastor, mi naona watumishi wa Mungu wale wazuri watakalia hizo farasi ambazo ziko na, aliona ni nyeupe zile zinakuwa kwa katuni, alafu inakimbia iko na mabawa. Na mimi wakati mtoto alisema hivyo, akili yangu ikafunguka, nikasema ni kweli, watakao finyiliwa kwa dunia siku ya mwisho watafurahia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuachia hapo, aliendelea. 29. Na kila mtu aliyeacha nyumba yake au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au Shamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa mwanzo wa kwanza. Uinano. Wale wote ambaye waliacha jamii zao, wale wote ambaye wameamua kumfuata Yesu, hao wote watalipwa mara 100. Haleluya. Tutalipwa. Ile kazi yote unafanyia Mungu, matusi yote yale unapata, wacha walimwengu wakutukane, lakini nakuhakikishia ya kwamba kuna malipo mara 100. Haleluya. Kuna malipo mara 100. Kijana usilale. Ndio mwimbaji anasema, vijana musilale, bado mapambano, vijana musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Ni mapambano ukiwa unalala. Unaweza kweli kupambana ukiwa kwa usingizi? Wewe kijana unalala, unaamka saa 3. Msichana unalala, unaamka saa 3. Mama unalala, unaamka saa 4. Kuomba ni dakika 1. Kazi ya Mungu hata unaenda wakati uko free. Auachi hiyo kazi yako uende kwa kazi ya Mungu. Na sasa unasema bado mapambano. Kweli utapambana? Haleluya. Yesu akawaambia hakuna kitu ambacho mnafanya cha bure, bali yote mtalipwa. Hiyo hiyo Mathayo, ama turuke kidogo kwa Luka Mtakatifu, Luka, kitabu ya Luka 22 hapo. Luka 22 mstari wa 24. Ni hapo hapo karibu tu na hiyo. Luka 22 ni mstari wa 24. Vidole iko na baridi mpaka nakwambia. 22 24. Amen. Wacha tusome. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anahesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia wafalme wa mataifa watawala na wenye mamlaka juu yao aitwa wenye fadhili. Lakini kwenu nyinyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Ni yeye aketiye chini chakulani, au ni yule atumikaye? Siye yule aketiye chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Bwana Yesu asifiwe. 31. Akasema Simioni, Simioni, tazama, shetani amewataka nyinyi awapate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapongoka waimarishe ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza mashindano, ni nani mkubwa? No mnene, ni nani mkubwa? Yesu akawaambia hapa hakuna maneno ya ukubwa. Kwa ufalme wa Mungu yule mkubwa ndio mdogo kwanza. Akasema unapoketi kwa meza, yule ambaye anakuletea chakula na yule ambaye analetewa ni nani mkubwa? Simjibu swali.
Bwana, ni nani mkubwa? Unapoketi kwa meza, yule ako jikoni na yule ako kwa meza anakaa anaongojea chakula, ni nani mkubwa? Ni yule ako kwa meza. Na ndio Yesu akasema, sasa kwa hii ufalme wa Mungu nyinyi ndio mko mezani na mimi ndio natengeneza chakula. Yesu akasema sasa nyinyi ni wakubwa na mimi ni mdogo sasa. Na Yesu akachukua maji aende akawaoshe miguu. Petro akasema hapana, akamwambia hapana, nitakuosha. Petro akamwambia kama utakataa nikuoshe miguu, hatuna ushirika. Petro akamwambia basi nioshe mwili yo. Akamwambia Petro, wacha haraka. Wacha haraka. Shetani anaomba awapepete nyinyi kama ngano. Na tena wanjaribu. Wacha niwaulize swali. Shetani anaenda kuomba Mungu kupepeta watu wanafunzi wa Yesu. Je, na walikuwa na Yesu? Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Shetani anaomba kupepeta Wakristo kama ngano, ndiye aone ni kina nani wamesimama kwa ufalme huu. Lakini Yesu akasema, mimi nawaombea hilo lisitendeke. Na akamwambia kwamba Petro, utasimama imara, na wakati utasimama hubiri neno langu ili uweze kuokoa ndugu zako. Praise the name of Jesus. Uweze kuinua ndugu zako, kwa sababu wewe utafanya hilo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vibaya sana wakati tuko katika ufalme huu na tunaanza kuulizana ni nani mkubwa, watu wanaonaga nani? Yesu akasema sio watu wanaonaga nani. Vile watu wanaona wa dunia sivyo ndivyo vilivyo katika ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu hakuna kusema ni nani mkubwa. Kwa ufalme wa Mungu hakuna kuuliza ni nani mkubwa kuliko mwingine. Kwa ufalme wa Mungu yule ambaye ni mkubwa ndio anaonekana mdogo. Yule ambaye anahudumia wengine kwa ufalme wa Mungu, huyo ndio mdogo katika ufalme wa dunia. Haleluya. Na akawaambia wanafunzi wake, msiwe mkiangalia mambo ya Mungu kama mambo ya dunia, na msiwe mkiona jambo la Mungu kama ndivyo sababu alisema ngamia inaweza kupenya kwa tundu la sindano, lakini tajiri hawezi akaingia kwa ufalme wa Mungu. You know everything. Hakuna kitu hujui. Wewe ni mjuaji. Ukiitwa kanisani, pastor anataka sadaka, na hata uyaajiriwa upate sadaka. Wewe ni kijana, uko shule, umemaliza shule juzi ama uko nyumbani kwa sababu ya corona. Ukiambiwa kuja kanisani unasema sasa hao wanataka pesa yangu. Pesa gani? Umepata nini? Au hujaanza kupata? Ni nini ambacho unaweza kweli kwenda mbele za Mungu useme unatoa? Kwa sababu Biblia inasema, Mungu anasema kila kitu kilioko duniani ni changu. Mali yote yaliyoko duniani ni ya Mungu. Ni nini ambacho wewe mwenyewe unaweza sema kweli unaitishwa katika nyumba ya Bwana? Uzima ulio nayo ni wa Mungu. Upepo unaovuta ni wa Mungu. Na hata wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Na sasa ni kitu gani kinakuchokeza katika nyumba ya Bwana? Ndio sababu alisema tajiri hawezi kuingia pale. Usihesabu kile Mungu amekupea unyang'anywe ndio uwe maskini uingie. Hiyo roho Mungu amekupea isiwe tajiri, roho iwe ya njaa na neno la Mungu, na uwe na kiu na neno la Mungu. Hiyo ndio kitu Yesu alikuwa anaongea akisema, wale wote ambayo wameshiba neno, wale ambayo wote hawana haya na neno, wale wote ambayo wanaangalia tu upande wa mali yao, ni vigumu sana kuingia kwa ufalme wa Mungu. Inaweza kuwa wewe uko na kuku moja, Unakaa pale nyumbani siku ya Jumapili ukichunga kuku. Ati nikienda kanisani watoto wanakula mayai. Ati nikienda kanisani kuku yangu itaibiwa. Wacha nikwambie, utaishi na hiyo kuku moja. Au ugonjwa ukiingia hiyo kuku ikufe. Lakini tunapoacha kuku zetu, tunapoacha mali yetu, tunapoacha biashara zetu, tunapoacha mashamba yetu, tunapoacha wake wetu. Mke akishindwa kuamka asubuhi kwa kitanda, acha yeye alale. Usiendelee kukaa kwa kitanda. Mume wako akishindwa kuamka asubuhi, bora umechemsha maji, mwambie baba watoto maji yako hapa, amka uende kanisani. Akishindwa muache huko, enda kanisani. Hakuna mtu atakufa na mwingine. Kila mtu atakufa siku yake. Hakuna mtu alizaliwa na mwingine siku moja. Mulipatana, alizaliwa siku yake na wewe yako. Kwa hivyo anaposema aendi, muache. Biblia inasema tukiwacha tufuate Kristo, sisi mambo yetu, mshahara wetu utakuwa ni 100 kwa 100. Na tuombe. Tunakushukuru Baba Muumba wa mbingu na nchi. Asante siku ya leo kwa wema wako na utukufu wako. Jina lako litukuzwe milele. Baba yetu, ni asanti kwa vijana wote ambaye wako kanisani siku ya leo. Wajipeane Mungu kwako na wapeane akili zao zote kwako, ili Baba uweze kuwabariki. Baba yetu, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Wacha Bwana walimwengu wakujue. Na Baba wetu, kwa ufalme huu wa Mungu, Baba yetu, tuna kiu na tuna njaa. Na sisi Bwana hatuna neno lolote bali tunalihitaji. Kwa hivyo Mungu wetu, tunakuhitaji. Wewe ndio uweze kutusaidia tuingie kwa ufalme huu. Baba yetu, tubariki na ubariki nchi yetu. Asante kwa serikali yetu pia, kwa sababu wametukubalia wale wazee kidogo na watoto kuingia kanisani. Mungu bariki rais wetu na ile baraza lake la mawaziri na pia baraza la wachungaji walioketi Mungu wetu na kuongea jambo hili, kwa sababu kanisa limeanza kurejea hali zake za kawaida. Tuomba hayo tukijua Baba watusikia, na Mungu wetu tusaidie na utumalizie hii shida ya corona.